Sobwe, mi niwe mwazi tu, mipango yako hata sielewi. Mimi ni mjamzito unajua. Umeniahidi mali za kakako lazima tutazichukua. Hadi sasa hivi naona huna dalili yoyote ya kuwa na hizo mali. Kwa hiyo mimi nizae mtoto baadaye aje kuhangaika. Haiwezekani nakwambia. Umeshanifanyisha dhambi nyingi kweli. Kwanza umenifanya nitembee kimahusiano na kaka yako. Yaani mimi mwenzako mambo nimefanya hata nikiwa sijielewi, alafu naona hakuna matunda yoyote.
Shadia, hebu jitulize na ukitulize. Hivi wewe unadhani mimi hadi nimefikia hatua ya kumtoa uhai kaka yangu, unadhani siko serious na hili jambo? Ni vile tu mambo magumu. Sasa kama mambo magumu mimi nafanya vipi? Manake nimeenda kwa mganga na mganga ameniambia hivi, natakiwa niwaue wale watoto wote sita. Sasa namna ya kuwaua kuna viapo fulani fulani ambavyo lazima nivikamilishe. Kwa hivyo nina swala kama la wiki 2-3 hivi. Hutakiwi kuwa na haraka Shadia, kila kitu kitaenda sawa.
Msobwe, sio nisiwe na haraka. Hayo sio makubaliano yetu. Kumbuka, uliniambia nikawe na mahusiano na kaka yako kwa sababu ana tabia za umalaya. Ukanilengesha mimi nikaingia, tukamsingizia na mimba. Ukaniambia kaka yako akifa, basi kupitia hii mimba tutachukua mali zake zote. Sasa mbona sioni chochote kinachoendelea?
Yaani kinachotokea huku na korogwa huku na korogeka. Wale watoto mimi nimeanza kuwaambia watulie, kwa sababu na mimi nina mpango wangu, wanataka kugombana wenyewe kwa wenyewe. Sasa pale watapoanza kugombana ndio litakuwa jambo rahisi mimi kutia uchawi, kwa sababu sasa watakuwa wamegombana, kila ninapoua huku watajua huku ndo wameua. Basi wenyewe kwa wenyewe watamalizana. Hebu tulia basi Shadia wangu, mbona unataka kunipa mawazo na wewe? Huu mchezo unajua ni mgumu, usione mchezo rahisi. Mali mali watu ndio kitu wanahangaikia duniani. Sasa tutachukua mali kama tunachukua hela mkono wa kushoto kuweka mkono wa kulia, haiwezekani. Lazima tuendelee kupambana bwana, kuwa mvumilivu mpenzi wangu.
Msobwe, mimi nakwambia hivi, nakupa muda tu mchache wa uvumilivu. Siwezi kuendelea kuvumilia vitu kama hivi. Kaka yako amekufa, tunakata mwaka huu. Hakuna chochote kinachoendelea. Mimi nakwambia kama hakuna wa utajiri natoa hii mimba. Mimi sikubeba mimba kuzaa na mwanaume maskini. Nilikwambia kabisa nabeba hii mimba kwa sababu ya mtihani tuloupanga wa kumwini kakako. Kakako tumemwini kafa, mali hakuna. Mimi nikuzalia wewe na umaskini wako huo. Haijawahi kutokea. Nitatoa hii mimba nakwambia kama hujafanikisha mpango wa kuwa na hizo mali.
Yaani wewe mwanamke na kutafakari alafu sipati majibu. Hivi unajua Shadia, wewe una tamaa sana. Yaani mimi nataka nitengeneze maisha yako, bado unanipeleka resi kama gari bovu. Kumbuka kipindi nimekwambia uwe na kakangu kimchongo, wewe ulienda naye kwa kweli kweli, unajua. Umesahau kama kaka amekuramba wewe. Yaani wewe nimekwambia nenda kawe na kakangu mzugezuge, sababu najua kakangu malaya, akiona wanawake weupe kama nyinyi anachanganyikiwa. Uwe naye kwenye mahusiano, usimpe. Wewe umeenda kumpa. Hujampa wewe, umempa zaidi ya mara moja, na kaka akawa ananihadisia, bwana nina shemeji yako mpya huyo mtamu kweli kweli anaitwa Shadia. Unadhani mimi nilikuwa niumi? Unadhani mimi nilikuwa niumi? Hebu kuwa mpole nakwambia tuje tukaachana ujue.
Tena kuhusu hilo ndo usinitishie. Unanitishia mimi kuachwa? Mwenzako nina uzoefu na degree mathematics ya kuachwa. Navyokuambia nishaachwa, kuna kipindi nilikuwa naliaga zamani eti nikiachwa na huzunika. Kumbe ukiachwa kulia ni ujinga, unajiongezea matatizo ya problem mwilini. Mtu akikuacha pita hivi unapita vile, kwenda huko. Wewe vipi? Mimi mpango wangu na wewe lazima uwe vile vile. Kama unataka kuniacha niache, wala siogopi. Hii mimba tu naenda kumpa kazi mwanaume mwingine na napata wa kuilea.
Sasa wadogo zangu, kimsingi hii kesi imemalizika na mali za baba zote zimerudi mikononi mwetu. Lengo la kuwaita hapa, nataka tuanze kugawana majukumu. Tunaelewa baba alikuwa na makampuni kadhaa, lakini baba alikuwa na biashara binafsi, lakini pia baba alikuwa anamiliki majumba. Sasa tugawane majukumu. Mimi kaka yenu nafikiria niende kwenye kusimamia makampuni ya baba ambayo alikuwa anaubia na watu wengine. Halafu wewe Zinduna ukasimamie masuala yote ya biashara za baba. Lakini bwana wewe inabidi ukasimamie nyumba ambazo baba alizijenga kwa kuhakikisha kodi inapatikana, na kisha kila mwisho wa mwezi tutakuwa tunakutana kwa ajili ya mrejesho. Blaza, hapo kuna mpango naona umepanga vibaya kamkubwa. Yaani mimi naonelea usiniweke kwenye kipengele hiki cha kudai watu. Mimi najijua nina hasira kaka. Naweza nikamdai mtu akaanza kuniambia mambo sielewi, nikampiga mtu gumi moja akatoka Kariakoo akaenda kuangukia Uyole Mbeya. Sasa ili kuepusha hayo mambo yote, mimi nitie kwenye kitengo hiko cha kusimamia makampuni nikavae tai kaka.
Nikae tu kwenye gari upande wa kulia, kushoto kuna dereva anatia gia. Yaani mambo ya kwenda kudaidai hayo kaka, nenda wewe, kwa sababu wewe kidogo kaka una busara na hekima ndani yako. Yaani una uwezo wa kuvumilia vumilia vitu vizito. Mimi najijua kaka, nitaenda jela mdogo wako tupungue. Kwa hiyo huku kakae wewe kwenye kudai hela, mimi nitie kwenye makampuni. Sijavaa suti siku nyingi. Wangu hapo kidogo kuna walakini. Yaani wewe nikakutie kwenye makampuni. Hilo haliwezekani. We bwana kadai hela. Mimi we nakujua vizuri hizo kampuni zitakufa. Kwani wewe mimi si ndugu yangu mwenyewe jamani? Mali mara nyingi zinazoachawaga za urithi zinapoteaga hivi hivi kwa sababu mtu kitu usichokitafuta unakitumia ovyo. Lakini ili si tufanikiwe na mmejua tumetoka kwenye vita kugombania hizi mali, lazima tuzitunze zije zisaidie na watoto wetu huko mbele hata kama hatupo. Kwa hivyo bwana, wewe utabaki kwenye kudai nyumba hizo hela. Kama umeshindwa, tutatafuta mtu uendelee kukaa nyumbani, maanake ndo mambo yako kukaa nyumbani kucheza game.
Jamani kaka zangu, hiyo nyinyi mtajua wenyewe. Kikubwa mimi hapa tumeshinda kesi. Mimi ninachokijua mali za baba zipo mikononi mwetu. Nyinyi ndo wanaume mtajua mpange vipi. Mimi mwenzenu lolote sawa, tumchinje sawa, tumnywe supu sawa. Ndiyo waungwana, karibuni sana kwenye kilinge. Nimeona tangu mnakuja na mko na vita kubwa kweli kweli. Mnatakiwa mpambane waungwana, la sivyo mtapoteza na maisha yenu, sio tu kupoteza mali.
Mganga binti Kalembwana, kiukweli sisi tupo kwenye wakati mgumu sana na hatuelewi kinachoendelea kwa sababu tunaona tumeshindwa kesi katika mazingira ya kutatanisha. Sasa mganga, sisi tumekuja hapa, tupo tayari kwa lolote. Yaani wewe tuambie tufanye nini tupate mali, hata kama kuua mtu tuko tayari, damu imwaike.
Ninaona kifo, ninaona mauti. Ndiyo, ni lazima niwakinge na kifo kwa sababu mpo mnawindwa kuuawa. Hizi mali zina shida sana. Sasa basi, mnatakiwa kufanya utaratibu wa kurudisha haya mashambulizi na niwape kinga. Sawa mganga binti Kalembwane, si tunakuamini na kiukweli hatuna nafasi nyingine na nguvu yote ya kufanya kwa sababu wenzetu wametushinda mahakamani na sisi tunafahamu yule ni baba yetu. Tunaomba tusaidie ili tuweze kupata haki yetu.
Bwana mganga Ndele, mimi naona mambo yangu yashabadilika. Huyo mke wangu nyumbani maelewano madogo. Yaani shemeji yako yenyewe nakwambia sasa hivi nikimshika paja ananipa mkofi wa uso. Anachokitaka yeye kazi ikamilike. Sasa mimi nataka hiyo kazi tuianze hata usiku huu. Tuanze kudondosha mtu mmoja mmoja, tuwe hata wawili usiku huu, alafu kesho tuendelee na wengine. Mimi naona mambo yanazidi kuwa mengi. Tunasubiri nini mganga wangu?
Ai, ai, hakuna shida, kazi tutaianza usiku huu. Kama Mindali mwenyewe uko tayari, nilikupa muda ukajifikirie, ila ukiridhia naanza kuua. Ninaanza kazi hiyo usiku huu wa leo.
Mganga, we maliza kazi. Mimi sasa hivi sitaki kusikia lolote lile, ninachotaka kusikia misiba tu. Na kama nilivyokuambia, anza na ile familia walioshinda kesi kwanza. Manake nikianza na hao washenzi wanaonibishaga bishaga itakuwa na ukakasi. Anza na ile familia ya kina Zinduna. Dondosha kaka yao, dondosha yule mdogo mtu wa kiume, kisha maliza na dadao Zinduna. Manake kule kitakuwa hakuna tena unoko unoko. Ndo tunawarudia Mkude tena na familia yake nao na huo wote. Yule mtoto wa nje yule achana naye kwa sababu alishaondoka kafukuzwa. Ina maana hapo utaua Mkude, utaua na dada zake wawili Mwanaisha na cha Unabe. Umeelewa vizuri mganga, lakini tuanze na familia hiyo. Kwa leo ndondoshee hata kakao mkubwa. Ndondoshee kakao mkubwa mwana Kipala yule.